Si damu hii?
Damu? Hiyo damu imetoka wapi jamani?
Damu ndio.
Hiyo damu imetoka wapi? Jamani ndio midamu love love jamani, midamu dabwa dabwa. Kwa hiyo mpangaji wangu unashinda kununua freestyle wewe, eh? Unashinda kununua HQ, eh? Unashinda kununua Always. Wewe una duka wewe, basi hela huna. Wewe una duka unashinda kuchukua hata Always wewe ukajistiri mpaka unaacha midamu inamwagika hivi, midamu dabwa dabwa jamani. Sio kwa midamu hiyo, uone aibu mtoto wa kike.
Wewe mama nyumba samahani. Kwa hiyo mimi sina akili nichukue damu yangu je kusambaza hapa mlangoni kwangu mimi chizi au? Mimi sijui damu ya nini hii mimi.
Usijizime data, usijizime data kabisa. Hiyo midamu sipo mlangoni kwako hapo. Kama una hela basi ungeenda kuchuma hata migomba, ungevaa hata migomba ili uweze kujistiri. Sio kama midamu hilo ulimwaga hapa jamani.
Mimi damu sio yangu na sijui ni ya nani. Ndio na mwenyewe hapa naishangaa. Kwa hiyo samahani.
Ndiyo jamani, damu kabisa hii. Ah, mambo mimi siasa. Na mbona mauzauza? Mbona mauzauza kwenye nyumba yangu? Ah, ngoja naenda kwa mjumbe. Naenda kumwambia mjumbe hizi taarifa. Mimi hapana. Haya maajabu mauzauza kila siku. Siwezi kulikalia kimya hii. Mwende kwa mjumbe. Midamu love love kabisa jamani.
Yaani najuta kuhamia nyumba kabisa. Yaani najuta. Hiyo kadi yangu tu isha mimi niondoke zangu. Yaani hata kupita hapa naogopa jamani.
Nenda kwa mjumbe, nenda kwa mjumbe. Kwa nini kila siku mimi kwenye nyumba yangu, kila siku mauzauza, kila siku naona jipya? Naenda kwa mjumbe. Hapana, nyumba yenyewe moja tu, lakini nataka kutoa kafara. Ningekuwa na nyumba 12 je, ningekuwa na nyumba 16. Naenda kumwambia mjumbe, nitakuja kunywa kwenye nyumba yangu.
Yaani damu hata sijui ya nini kwa kweli tutafuta na matatizo tu damu zenyewe hata sijui za mnyama gani, sijui za binadamu, sijui za nani. Ah.
Na hizo damu usizifute ili uje ushahidi wa mjumbe aje kuona.
Ushahidi nimeweka mimi nafuta. Sitaki matatizo. Na kodi yangu kisha naondoka. Sasa hii damu ya nini? Mungu anilinde tu jamani. Najuta kuhamia nyumba hii.
Sielewi, sielewi bewa te. Yaani sielewi chochote. Wananichukulia kibeta beta, wananichukulia kirahisi rahisi. Mjumbe! Mjumbe!
Ndio mimi hapa, yupo wapi? Yupo wapi Chuma Ulete? Yupo wapi Chuma Ulete?
Mjumbe toka. Mjumbe, hebu nisikilize mjumbe. Wanataka kuniua, wanataka kunitoa kafara mjumbe. Mjumbe, mimi unajua na nyumba hii, na nyumba tu moja, lakini mjumbe kama na nyumba 12, watu wanataka kunitoa kafara. Kila siku mauzauza kwenye nyumba yangu. Juzi nimekuta kichwa cha kondoo, wamekitupa kichwa cha kondoo, kimechinjwa, kimetupa kichwa cha kondoo. Jana mjumbe nimekuta kitoto cha paka. Kitoto cha paka kimekufa. Leo asubuhi mpangaji wangu Zai ameamka amekuta damu mlangoni kwake mjumbe. Uone kama makafara hayo? Uone kama atakuniwa mjumbe? Na mimi nakuja kukwambia, nakuja kufikisha taarifa. Maana huu mtaa wako unanuka, mtaa wako mzito. Mjumbe anataka kunitoa kafara. Kisa na nyumba jamani, waja na roho mbaya.
Sikiliza. Mimi ningojua huko mjumbe, mjumbe nikajua Chuma Ulete tayari umemkamata tayari. Alafu sikiliza, hivi jana wakati mnapigana pigana pale, hela zangu mliiba. Hela zangu mliiba wakati mnapigana pigana. Naomba hela yangu.
Mjumbe kuibia nani? Mimi nakwambia masuala ya nyumba, nyumba milioni 32 ile. Wewe unazungumzia masuala ya 1000.
Hela yangu aulizi ya jana pale. Hela yangu aulizi pale pale wakati.
Mjumbe, mimi nimekuja kufikisha taarifa kuhusu nyumba, mambo yanaendelea kwenye mtaa wako.
Sasa si nyuma yako wewe.
Mimi nitakuja nimtie mtu chupa shingo mjumbe aje kukupa taarifa.
Ha, jela, nakupeleka jela.
Mimi nyumba yangu alafu mimi sielewi kabisa. Mimi wananichukulia kibeta beta mjumbe, yaani waambie wananchi wako.
Alafu sikiliza.
Nitakuja kumtia mtu panga shingo.
Sikiliza, sikiliza, ukija hapa njoo niambie Chuma Ulete tumemkamata.
Sitaki kabisa masuala kwenye nyumba yangu. Ile nyumba nimepita shida sana ile.
Wewe pungasese, ukija hapa tena njoo niambie Chuma Ulete nimemkamata, ndio tunaweza tukaelewana sababu.
Ndio hivyo dadangu, kama nilivyokuambia, yani huku mimi ni majanga kila kukikucha. Maana lile la dukani kama limepungua kidogo, balaa pale nilipohamia. Yaani leo asubuhi kwanza nimeona vitu vya ajabu ukizingatia toka jana sijalala kichwa kinaniuma, basi ndo napata kuchanganyikiwa mwenzio dadangu. Ungekuja tu kunishauri. Nitakupigia basi baadaye, ngoja kwanza kuna mgeni wangu hapa kaja niongee naye. Haya poa.
Shoga yangu nimetoka huku kazini nimeenda kubadilisha nguo nyumbani na kuita naona kimya.
Shoga yangu. Yalonikuta kwenye ile nyumba shoga yangu mazito.
Nini tena shoga yangu?
Si natoka niende nikaoge mwenzio. Muda ule pale. Nafika pale mama mwenye nyumba ananiita anipe dawa. Nikamwambia ngoja kwanza nikaoge ninywe dawa. Mzangu ni ile natoka niende kuoga. Nilichokikuta mlangoni shoga yangu damu kibao.
Mama we, damu.
Damu shoga yangu sio za mnyama, sio za binadamu, sijui za mdudu gani.
Yaani mlangoni kwako pale.
Kati kati ya mlango nakwambia kabla hata sijavuka. Mile nashangaa mama nyumba anatokea. Oh, hizo damu za kwa za kwako. Eti sijui pedi hujaziona sijui nini nini, maana yule mama ana akili kweli.
Jamani.
Kwa hiyo mimi na utu uzima huu.
Wewe si unauza pedi unashindwa kuchukua hapa pedi jamani.
Hivi mimi na utu uzima wangu mimi damu zangu nikazisambaze pale mlangoni maana mimi nimevunja ungo juzi au?
Jamani, sisi damu shoga yangu zitakuwa za nini? Mbona malueluwe?
Shoga yangu sielewi na kilichoshangaza kwa nini ananiambia mimi damu zile zangu. Hivyo ninavyokuambia nimemwacha kaenda kwa mjumbe. Sijui kaenda kumalizana vipi kwa mjumbe atajua mwenyewe, lakini mimi kodi yangu ikiisha pale ndani naondoka.
Hata kwa mjumbe atasema nini?
Kwa kweli mwenyewe kama ndio hivyo shogangu, yaani sijengakuta kichwa cha mtu mlangoni kwangu. Naondoka mimi mwenyewe.
Sio kichwa cha mtu shoga yangu, mambo yenyewe damu damu yashaanza kuja kuchinjwa, hata usiku tutakuja kuchinjwa. Maana hata hatujui kinachoendelea.
Mwaona mkasubuhi kidole una. Yaani bora ukakate mwenyewe kidole kunapewa hela, unashangaa wakata kidole na hela upate.
Mimi naogopa mwenzio. Shoga yangu naogopa, yaani najuta kuhamia ile nyumba.
Au sasa ngoja nikapike mchele ninao leo siku mlishi. Kesho.
Shoga yangu wewe nenda tu, mimi natamani hata nikifunga duka nikatafute pa kulala, maana ile nyumba mpaka naiogopa mimi.
Haya baadaye.
Haya poa.
Shafa kunyulia mambo kufamasiana nini? Pwete ya pwete. Ni kuwavuruga tu. Sio kijini yenye pesa iko wapi? Kijini yenye pesa. We kijini yenye pesa. Tajiri huyo. Bosi mwenyewe huyo, kijini yenye pesa huyo. Mla faida za watu huyo. Una baya mwenyewe. Hauna baya tajiri. Hauna gubu tajiri. Vipi kwani nina baya? Nina gubu. Nina kukela. Aya. Kaa basi hapo, nataka nipumzike maana nitoka kwenye mihangaiko kwa nimechoka, mgongo unaniuma hapa, nataka kidogo ninyoshe mgongo hapa. Chap chap basi na wewe. Nakwambia nataka nipumzike, mimi unajivuta vuta muda wote. Mimi mgongo unaniuma. Maana kuliko mjumbe nimemwashia moto, nimewasha. Ushakula kilo ya unga ile kuachia. Eti. Safi. Ndio anazidi kutoka mashavu. Maipsi yanazidi kuchomoka.
Mama mwenye nyumba umekuwaje leo? Mungu wewe, mbona leo juu juu hapo hujaangalia hata kitu? Mama mauzauza jamani. Toba wewe jamani wewe. Kuana huku. Mama yangu wewe.
Kwani mpakaji wangu hujanizoea? Mimi mwenye nyumba yako mwana mazoezi, nafanya mazoezi hapa.
Ndio uelewe juu juu hivyo jamani, yaani Mungu wewe.
Ndio. Hapa nafanya mazoezi.
Mungu wewe yale. Haya endelea na mazoezi. Alafu kuna daktari kaniambia huko kuna madamu, habari za damu utaniambia baadaye.
Maana
Nimechelewa muda umeenda. Mama we. Mungu wangu. Nini tena hii? Mama. Jamani, chale. Jamani, nani kafanya hivi na mlango nilifunga? Mungu wangu. Hata fanya hivi kufanya hivi kwa kweli hizi ni chale jamani. Toba wewe.